Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ilibakia Kiduchu, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu iliyopita, kama nakumbuka vizuri, tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo nilimwona akiwa anajitoa pale juu yangu Halima na kuokota ile kanga pale chini ambayo aliitumia kuifuta dudu ambayo hii sio tu kuchafuka, ungesema kwamba imetoka kupikiwa uji wa maziwa kabisa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tano, na kujuza tu kwamba hapa YouTube tuko katika episodi hii ya tano leo, lakini kwenye application ya SMX app imeshafika mwisho kabisa, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Alipomaliza kuifuta alianza kuichezea. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa bado katika hamu ya kupata dudu zaidi. Na kwa upande wangu mimi, japo dudu ilikuwa imelala na kwamba nilikuwa nasikia kautekenyo fulani hivi hasa katika eneo la kichwa cha dudu, lakini katika moyo wangu nilikuwa nimeshaanza kuingiwa na unyonge kwa kuona kwamba nilikuwa nimeshindwa kumpatia Halima kile ambacho alikuwa anahitaji. Lakini unyonge wangu uliisha muda mfupi baadaye. Nilimwona Halima alikuwa anaacha kuichezea dudu yangu. Njoo huku basi, alizungumza vile Halima, na huku alikuwa anasogea kwenye kitanda chake na kisha alipanda juu ya kitanda na kisha kuinama karibu kabisa na ukingo wa kitanda. Alibongwa kwa nguvu kiasi cha kufanya makalio yake yaachame kwa nguvu kama mbuzi anataka kupiga chafya hivi, na kwa sehemu zake zilikuwa zinaonekana kwa nyuma vizuri kabisa. Hata ni kitu gani ambacho kilinivutia kiasi cha dudu yangu kuanza kuinuka kwa fujo zote? Sikujivunga hata kidogo. Niliinuka na huko nilikuwa kama nimesahau shida zangu zote. Nilisema nyuma yake na kisha kuikamata dudu yangu na kisha nikaipeleka kwenye tundu lake. Halafu nilikandamiza ndani na kuanza kupeleka moto kwa taratibu, na huko nilikuwa namuona alikuwa anazuia kwa mikono yake, alikuwa na kadiri ya kipimo kwamba nisiingize zaidi. Safari hii mchezo ulikuwa ni mrefu zaidi. Nilitumia dakika 30 nzima nilikuwa nacheza gwaride mchanganyiko kwenye chumba hiki kidogo cha mwanadada Halima. Mara ilikuwa ni mwendo wa polepole, mara mwendo wa haraka, nyuma geuka, simama, inama, ipande kwa juu, weka mguu mmoja juu. Hata wakati mwingine pia alikuwa anatanua miguu yake yote kwa nguvu na huku alikuwa anapiga kelele za utamu mpaka anashusha mzigo wa pili na kupumzika kidogo na kuingia awamu ya tatu. Halima alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anafurahia mchezo kweli kweli. Ukitaka kunifanya unakuja tu, usiogope. Ukweli nilikuwa najiona kwamba nilikuwa mwenye bahati kweli kweli kupewa nafasi kama hiyo na Halima, maana Halima alikuwa ni binti mzuri kweli kweli kwenye kuisumbua dudu kwa ndani. Yani dudu ilikuwa inasumbuliwa kama vile iko mdomoni kwa sina mengi wa tembele la uani. Saa 10:30 ndio muda ambao nilimaliza mchezo na kuamua kuondoka zangu pale kwa Halima ambaye pia alikuwa hoi kabisa. Hakuweza kabisa hata kunitoa nje. Niliondoka nikiwa namwacha akiwa amejilaza tu kifudifudi hoi bintabani. Wakati natoa pesa kwenye kivuko pale Magogoni, ndipo sasa nilipokumbuka kwamba nilikuwa sijachukua buku tano yangu kwa Halima. Niligundua kwamba nilikuwa nawaza ujinga sasa. Maana ningeweza vipi kudai 5,000 ya vyombo na alafu alikuwa amenipatia utamu kama ule Halima? Sasa huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kufirisika. Maana sikuweza kabisa kukaa wiki moja bila kupita kwa Halima, ambapo ningefikia kwake na angechagua vyombo vile vitatu pasipo kulipa pesa, na kisha ningekula kwanza alafu ndio tunaendelea kulana. Yeye angekula muhogo na mimi ningekula kitumbua chake tu mpaka mida ya jioni kabisa, ambapo ningebeba beseni langu la vyombo na kuondoka zangu. Ukweli Halima alinifundisha mambo mengi sana kwenye ulaji wa kitumbua. Ni kama alikuwa ni mkufunzi kweli kweli katika jambo hilo. Ni kama ndo alikuwa ni mkufunzi wangu wa pili wa jandoni, kuachilia mbali na ule ambaye alinisimamia kule porini. Maana kila ambavyo tulikuwa tunazoeana ndivyo alivyokuwa anaanza kunionyesha ufundi wake wote wa kunyonya dudu na mitindo mingine mingi kabisa. Na huku alikuwa ananieleza namna gani naweza kulambalamba kitumbua chake hasa katika eneo la kunde. Labda nikueleze ni kwa nini mimi napenda sana kukiita kikunde. Ilikuwa ni mwaka 1992 kusini mwa Tanzania, huko Minjale, wilaya ya Newala, mkoani Mtwara. Mtoto mmoja wa miaka 13 alikuwa amekaa upenoni mwa nyumba ya jirani yao pamoja na dada mmoja wa jirani ambaye huyo wao walikuwa wanapenda sana kumuita mama mdogo. Alikuwa amevalia vazi la kaniki hivi. Umri wa mama mdogo alikuwa ni kama miaka 28 hivi. Alikuwa anashambua shambua kunde kwenye ungo ambao wao wanaita chipalu, na huko yule bwana mdogo alikuwa anamsaidia kufanya hivyo.
Kijana yule wa kiume alikuwa amevalia chikwinda, yani alijifunga shuka kwa kujiviringa hivi, na huku mama mdogo alikuwa amevalia nguo aina ya kaniki, ni kama shuka jeusi hivi. Wakati ule mavazi yalikuwa shida sana. Mama mdogo hakuwa amevaa chupi, kwa hivyo kitumbua chake kilikuwa kinapunga upepo muda ule. Japo alikuwa makini sana kuzuia ili bwana mdogo asije kuona utamu wa baba mdogo wake, lakini juhudi zile zilikwama pale ambapo alimaliza kuchambua kunde na mama mdogo alianza kuzipepeta, ambapo kwa bahati mbaya nyingine zilikuwa zinamwagika. Ndipo sasa walianza kuziokota okota zile kunde. Sasa basi katika kuziokota okota zile kunde, ndipo sasa dogo alipoiona kunde nyingine sehemu. Mama mdogo, kunde nyingine ile, alizungumza pale dogo, na huku alikuwa anaonyesha uvunguni mwa mama mdogo ambaye huyu aliamua kuchungulia chini ya kigoda ili kusudi aone hiyo kunde iko wapi. Iko wapi sasa, mbona mimi siioni? Aliuliza pale mama mdogo mara baada ya kuikosa ile kunde. Kunde mama mdogo ile pale huioni? Alikuwa anasisitiza pale dogo, na huku alikuwa anaonyesha uvunguni mwa mama mdogo wake ambaye huyu alitazama tena kule chini, lakini hakuweza kabisa kuiona. Ina maana kwamba una macho kuliko mimi? Hebu yokote mwenyewe basi tuone kama unaiona. Alizungumza pale mama mdogo ambaye hakujua kabisa kama alikuwa anatoa luksa adimu sana kwa kijana wa kiume. Mama mdogo huku akiwa hana hili wala lile, alishangaa sana mara baada ya kuona kwamba bwana mdogo alikuwa anapeleka mkono wake kwa haraka katika mapaja yake na kugusa kwa bibi, ambako huko aligusa kitumbua eneo la juu na kujaribu kukamata kiharage, yani kikunde. Mama mdogo alishtuka vibaya mno mara baada ya kuona hivyo. We hiyo iache hapo hapo, alizungumza pale mama mdogo, na huku alikuwa anaruka na kusimama kwa haraka. Usoni alikuwa amejawa na mshtuko wa aibu kweli kweli. Kwa nini sasa mama mdogo? Si uitoe tu, alizungumza pale bwana mdogo, na huku alikuwa anapeleka tena mkono kule kule. Hapana bwana, hiyo ni chakula cha babako, iache hapo hapo, alizungumza pale mama mdogo, na huku alikuwa anainama kuchukua ungo wa kunde na kisha kuingia nao ndani. Tuache sasa na habari za kunde. Tuendelee sasa na mkasa wetu wa ilibakia kiduchu tu. Ukweli sikuishia kwa Halima tu. Sasa nilikuwa na uwezo wa kula kitumbua kwa mbwembwe zote. Nikajikuta sasa niko na nasa kwa mama moja muuza samaki huko Sinza, ambaye huyu naye alifanikiwa kunitega na mimi kuingia kwenye mtego wake. Huyu alikuwa ni mama Kapela. Ikiwa na maana kwamba alikuwa ni mama tu bila baba. Alikuwa na watoto wawili na alikuwa amenizidi miaka 6 hivi kiumri, na alikuwa na mwili mkubwa kiasi pia. Ukiachia mbali huyo, pia niliingia kwenye mtego mwingine wa dada mmoja ambaye huyu alikuwa ni mama ntilie huko Chanika huko. Wote walikuwa wanachukua vyombo vyangu tu bila kulipa. Si unajua tena mke wa dereva hawezi kukaa siti ya nyuma. Kipaumbele hata mbinguni kipo vile vile. Tabia hiyo ikanifilisi sana mtaji wangu wote kutoka 100,000 mpaka 20,000. Na huko nikiwa na 50,000 pekee jumla ya pesa yote. Yani kodi ya nyumba ambayo ningetakiwa kulipa muda mfupi ujao, na mtaji wangu 60,000 ambao sasa hukutosha kabisa kwenda kununua vyombo vya kuuza. Nilichanganyikiwa sana kwa kweli. Nilikuwa nawaza kurudi Songea tu kwenda kuanza upya kabisa maisha. Sikuweza tena kwenda kwa Halima wala mwanamke mwingine yeyote, na muda wa kulipa kodi ulikuwa unakaribia. Nilitakiwa nifanye maamuzi ya haraka kweli kweli, maana kila siku pesa ilikuwa inazidi kuisha tu kwa matumizi ya chakula pamoja na maji. Mwisho nikapata wazo la kuanza kutafuta kazi ya gereji sasa. Nilikwenda sehemu mbili tatu kutafuta kazi, lakini bado sikufanikiwa. Kila ambapo nilikuwa naenda nilikuwa naambiwa kwamba natakiwa niwe na mtu mmoja ambaye alikuwa ananijua, ndipo sasa niruhusiwe kufanya kazi, na tena malipo ilikuwa ni kwa juhudi zangu mwenyewe na sio kwamba nitakuwa naajiriwa. Zaidi nitakuwa nachangia pesa ya kijiwe kila ambapo nitakuwa napata kazi. Nikaendelea tu kuhangaika mtaani kusaka kitu cha kufanya. Ndipo sasa nilipokutana na jamaa mmoja ambaye huyu ameshawahi kuishi na mimi Buguruni kabla baadaye hajahamia Kimara. Kipindi kile alikuwa anauza CD tu. Sasa hivi alikuwa anauza maji ya chupa kwenye vituo vya daladala. Yeye ndiye aliyenishauri sasa nianze kuuza CD, biashara ambayo yeye hakuniambia kabisa na kwa nini alikuwa ameishindwa, lakini alisema tu kwamba alipoteza mtaji na kwamba alikuwa na biashara nzuri sana. Niliamua kwenda kununua CD na kuanza biashara mpya. Na kwa sasa nilitoka Buguruni na kuhamia Mbezi kibanda cha mkaa. Nilimshukuru sana huyu jamaa kwa kunipatia mchongo ule, maana biashara ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Hebu fikiria, nilikuwa nanunua CD moja shilingi 500 na iuza shilingi 1000 au hata 1500 mpaka 2000. Safari hii nilikuwa natembeza mitaa mchanganyiko, yani Uswahilini ama Ushuani pia. Nilikuwa nauza CD za filamu mchanganyiko, yani Tanzania, nje pia kama Nigeria, hata Ulaya, za Kihindi, za Kichina pia.
Nyimbo za Tanzania za dini, pia za kizungu, filamu za vichekesho, za kivita. Yani ndani ya mwezi mmoja tu wa biashara hii nilikuwa nimeshapata pesa maradufu ya zile ambazo nilikuwa nimeanza nazo, na tayari nilikuwa nimeshamiliki 200,000 ikiwa ni kama faida. Sasa nikaweza hata kununua nguo safi, viatu vya kisasa kabisa, begi dogo la kuhifadhia CD wakati wa kuzitembeza. Na huko nilikuwa nafikiria kufungua kibanda pale barabarani, yani Morogoro Road, wazo ambalo nililitimiza mwezi uliofuata tu. Japo sikuweza kabisa kuacha kutembeza, maana kuna wateja wangu walikuwa naweka oda ya kuletewa CD mpya kila zinapotoka. Kitu kingine ni kwamba ukiachilia mbali CD za kawaida, lakini pia kulikuwa na CD za video za ngono, yani CD za X, ambazo hizi nilikuwa nauza pia kwa wateja wangu maalum, na mara zote nilikuwa naziweka kwenye begi tu, na tena nilikuwa nimezitenga kabisa na CD nyingine. Ina maana kwamba sikuwa natakiwa kabisa kuzitoa hata kwa bahati mbaya kwa mtu ambaye sio mhusika. Nakumbuka siku moja, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni mida ya saa 11 jioni hivi. Nilikuwa nimetoka kwa mteja wangu mmoja hivi ambaye ni askari wa jeshi la magereza ambaye alikuwa anaishi Mbezi njia ya Goba. Banda nilimwachia dogo moja hivi ambaye huyu anaitwa Mrisho. Alikuwa anachoma mahindi pembeni ya banda langu la CD. Sasa wakati nakatiza kwenye mtaa ule ambao wakati ule ulikuwa na nyumba chache nzuri za kifahari, niliibukia kwenye safu ya maduka nikiwa na CD kadhaa mkononi. Palikuwa na maduka kama 7 hivi, na moja kati ya yale maduka ilikuwa ni grocery. We CD, nilisikia sauti moja ya kike ikiita vile. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya msichana mdogo. Nilitazama upande ule ulikotokea sauti ile. Nilimwona dada mmoja mdogo aliyevalia suruali nyeusi ya kubana. Alikuwa amevaa sendo nyekundu pamoja na t-shirt nyeupe. Alikuwa ananitazama tu na huku mkononi alikuwa ameshikilia opener, yani kifungulio cha soda hivi. Pembeni yake kulikuwa na wamama wawili ambao hawa walikuwa wamekaa kwenye viti vyao wamezunguka meza iliyokuwa na vinywaji. Walikuwa ni wamama wakubwa kiasi kwa umri, japo maumbo yao na sura zao zilikuwa ni za kuvutia, lakini sikuona kama nitakuwa na nidhamu nzuri kuanza kuwajadili wale wamama ambao walionekana ni wenye kujimudu kimaisha. Nilikisia kwamba hata gari dogo Toyota la Alpha 4 lililokuwa limeegeshwa mbele ya ile baa dogo, basi litakuwa ni gari la mmoja kati ya hawa akina mama, lakini wao walinikata jicho moja tu na kuendelea tu na maongezi yao, na walikuwa na kunywa pombe zao. Njoo niangalie CD za muziki, alizungumza pale yule dada ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa ndiye mhudumu wa ile grocery. Hapo bila kupoteza muda nilienda mara moja, na huko nilikuwa naombea kuwepo na CD ambayo yeye alikuwa anahitaji. Mambo vipi? Nilimsalimia vile huyu dada ambaye aliitikia, na huko alikuwa anachagua CD kadhaa na kisha kuanza kuzikagua. Hivi hauna nyimbo za, aliuliza pale huyu dada, na huko alikuwa anamtaja msanii fulani wa kike ambaye wakati ule alikuwa anatamba kweli kweli kwa staili ya uchezaji wake wa kuzungusha kiuno. Nikamshambulia na kisha kumpata. Hii hapa, hata wimbo wake mpya aliotoa hivi karibuni upo humo humo. Nilizungumza pale na kuendelea kwa watazama wale wakina mama ambao nilipowasogelea ndipo sasa nilipogundua kwamba ukiachilia mbali uzuri wao, lakini pia walikuwa na wazuri sana kwa maumbo yaliyojaa ndani ya magauni yao yaliyokaa vyema kabisa, na huku vifua vyao vilikuwa vinamiliki manyoya makubwa ya maana, ungesema kwamba walikuwa wamechagua na kuwa marafiki. Lengo langu halikuwa kwa tathmini, lakini ilikuwa ni kuona kama naweza kufanya biashara na ile CD ya, aliuliza pale huyo msichana akiwa anamtaja msanii mwingine wa kutoka Uganda mwenye sauti nzito hivi ambaye wakati mwingine huwa anaimba na mdogo wake pia. Hii hapa iko na mchanganyiko pia, kuna wasanii kibao humo. Nilimweleza vile ule msichana na huko nilikuwa namtolea CD iliyokuwa na nyimbo mchanganyiko na kumpatia. Alafu nikatoa CD ya katuni ya Tom na Jerry pia, wale panya na paka ambao hawaishi kuvurugana. Shikamoni akina mama. Niliwasalimia vile wale akina mama wawili ambao walinitazama kwa pamoja na kuitikia kwa pamoja. Marahaba, na kisha akanikazia macho pia mara baada ya kuitikia. Kuna hii hapa CD nzuri sana kwa wajomba zangu nyumbani. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nampatia mmoja wao ambaye ile tu kuipokea alikuwa amefanya kosa kubwa sana. Nilichoma CD nyingine kadhaa za katuni na kisha nikawakabidhi zote pale pale. Na hizi zote ni bei gani? Aliuliza vile yule msichana ambaye alikuwa ameshikilia CD mbili za muziki. Moja ni shilingi 2000 tu, lakini kwa wewe nitakufanyia 3000 kwa zote mbili. Nilimweleza vile yule dada ambaye alitoka haraka na kisha kuelekea ndani ya baa yake. Kweli Tony atalala akiziona hizi? Alizungumza vile mmoja kati ya wale akina mama. Mwenzako ndo maana Ray nilimpelekaga boarding kitambo tu. Sitaki ujinga kabisa. Pia ni katuni na yeye na katuni kila siku.
Alizungumza vile yule mama mwingine. Lakini pia hata kaka zake wanatazama sana, wacha niwachukulie tu. Alizungumza vile mama Tony, na huku alikuwa anakusanya CD tatu. Wacha nami basi nimchukulie cha utundu wangu, akirudi likizo ataikuta, atatazama we hadi afurahie. Alizungumza vile pia mama Ray, na huku alikuwa anafungua mkoba wake ambao ulikuwa mezani na kutoa 10,000. Hebu kata hizi alafu na mimi nipatie CD ya Tom na Jerry. Alizungumza vile mama Ray ambaye ukimtazama ungesema kwamba alikuwa ni msichana mdogo tu aliyebeba umbo la mtu mzima, yani alikuwa na sura ya kitoto kweli kweli. Ukweli ilikuwa ni bahati mbaya kwangu, maana sikuwa nimekuja na CD nyingine ya Tom na Jerry zaidi ya ile moja tu. Da, hiyo haikuwa bahati yangu mama. Sikuja na CD ya Tom na Jerry nyingine. Nilimweleza vile yule mama mdogo ambaye kwa makadirio alikuwa na miaka kama 35 mpaka 38 hivi. Hapo alitulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo hivi, na huku bado alikuwa ameshikilia ile 10,000 yake mkononi. Na wakati ule akaja yule msichana mhudumu yule. Hii hapa. Akanipatia ile pesa yangu shilingi 3,000 na kisha karudi tena ndani. Nikamtazama tu mama Ray nikisubiri maamuzi yake ni yapi. Nikaona walikuwa wanatazama na tu na mama Tony. Ni kama walikuwa wanajadiliana jambo fulani, kisha walitabasamuliana na kucheka kwa pamoja. Sijui kama atakuwa nazo, alizungumza vile mama Tony ambaye kiukweli mume wake alikuwa na faidi kweli kweli kwa jinsi alivyokuwa amejazia zile sehemu muhimu. Ni kama mama Ray pia ambaye sasa alikuwa ananitazama kama ambavyo alikuwa anafanya mama Tony. Hauna CD nyingine nzuri nzuri labda ambayo inatufaa watu wazima hivi? Aliuliza vile mama Ray kwa sauti ya chini, na huku alikuwa ananitazama usoni kwa jicho fulani hivi ambalo lilikuwa linaongea zaidi ya kile ambacho alikuwa anakizungumza mdomoni mwake. Labda ningejua wewe ni mpenzi wa CD gani ili kusudi niweze kukuchagulia. Nilimuuliza yule mama ambaye naye alikuwa ni kama mwenzake tu. Wote walikuwa na maumbo ya kimama kweli kweli, lakini sura zilikuwa na za kidada kabisa. Ina maana kwamba hujui CD za kuangalia baba yako mdogo nyumbani jamani? Aliuliza vile tena mama Ray kwa sauti ya chini, na huku alikuwa na tabasamu lililokuwa na aibu fulani hivi. Hapo nikatambua kabisa walikuwa wanahitaji kitu gani. Oh, kumbe ni movie za love story. Nilizungumza pale japo nilikuwa najua kabisa kwamba alikuwa anahitaji CD za X, lakini nikajifanya kama nilikuwa sijaelewa hivi. Nikazamisha mkono ndani ya begi na kuzuga kama nilikuwa napekua CD. Sio love story bwana, zile zenyewe kabisa zile. Safari hii alisisitiza vile mama Tony, na huku wote walikuwa wanachekia chini tu. Hapo nikawatazama kwa awamu. Okay, sawa, zipo lakini moja na shilingi 5,000. Nilizungumza vile na huko nilikuwa natoa mkono kwenye begi uliokuwa umeshikilia bahasha nyeupe yenye CD kadhaa ndani yake. Nilitoa CD 4 kwenye bahasha na kisha kumkabidhi 2 mama Tony na 2 mama Ray. Na walianza kuzitazama tazama na huko walikuwa wanabadilishana hivi. Na wala nyingine nyingine za watu weusi weusi hivi? Aliuliza vile mama Ray bila kunitazama usoni, na mimi nikapekua kwenye begi na kisha kumtolea CD 4 nyingine za watu weusi. Na huko nilikuwa nachukua zile za mwanzo ambazo alinizuia kwamba nisizichukue kwanza. Subiri kwanza tuchague basi, alizungumza vile mama Tony, na huko alikuwa anaendelea tu kutazama zile nyingine, na huko alikuwa anaendelea tu kujadiliana na kushauriana. Yaani kesho najifungia zangu chumbani na tazama we mpaka inakome, alizungumza vile mama Tony, na huko alikuwa anatazama moja kati ya CD zile. Pole yako mwenzako anajiachia sebuleni, sina hukumwogopa. Ray pamoja na wenzake wote wako shuleni, alizungumza vile mama Ray, na huko alikuwa anacheka kicheko cha chini chini hivi. Mwisho wawili hawa wakachagua CD 2. Sasa tunachukua hizi hapa 2 ama ni feki, tutakupata wapi sasa? Aliuliza vile mama Ray, na huko alikuwa anafungua mkoba wake na kutoa noti nyingine tena ya shilingi 10,000. Wala usio na wasiwasi kabisa dadangu, kwa sababu hizo ni za uhakika kabisa na hakuna mteja wangu aliyewahi kulalamika juu ya hilo, nilimhakikishia vile mama Tony. Okay, basi nipatie nambari yako ya simu. Alizungumza vile mama Tony, na huko alikuwa ananipatia zile noti 2 za shilingi 10,000 10. Bado sijanunua simu kusema ukweli dada, nilimweleza vile mama Tony, ambaye huyu hakushangaa sana, maana wakati ule kutokuwa na simu halikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Nilizungumza vile na huko nilikuwa natoa noti ya shilingi 5,000 na kumpatia, ikawa ndiyo pesa ambayo ilikuwa imebakia katika 20,000. Hapa niliwapatia punguzo zaidi la 500 kwa bei ya 1,500 kwa CD zile tatu za katuni ambazo alikuwa amechukua mama Tony. Hiyo kaa nayo tu, wala usijali, sawa? Kesho niletee CD kama hizi alizochukua mama Tony. Nataka akirudi mwanangu Ray azikute, sawa?
Alizungumza pale Mama Ray ambaye huyu alinishangaza kidogo. Kwa hiyo nitakukuta hapa hapa ama? Nilizungumza pale Mama Ray, na huku nilikuwa naweka pesa mfukoni na kuanza kupanga CD kwenye bahasha. Hapana, utaleta nyumbani kwangu wala upotei kabisa. Ni hapo nyuma tu, ukipita mnara wa simu hapo na uona nyuma ya nyumba zile pale, utaona kuna nyumba kubwa hivi ipo kwenye fence. Ndio hapo hapo, wewe bonyeza tu kengele pale nje. Kama usiponikuta mimi basi utamkuta dada wa kazi. Alizungumza vile Mama Ray, na huku alikuwa ananionyesha upande wa pili wa barabara ambako ni kweli kabisa kulikuwa na mnara wa kampuni fulani hivi ya simu. Sawa dada, kwa hivyo ni muda wowote tu au? Nilimuuliza vile Mama Ray. Ndio, lakini sio usiku. Alizungumza vile Mama Ray akiwa anamalizia na kicheko ambacho kilikuwa kimeungwa mkono na Mama Tony ambaye huyu alikuwa anacheka pia, na mimi nikajikuta nikiwa nacheka. Usihofu dadangu, nitakuja mapema tu. Nilizungumza pale kwa sauti iliyojaa utani, na huku nilikuwa namalizia kuweka CD kwenye begi langu la mgongoni, kisha nikaaga na kuondoka zangu, na huku nilikuwa nawaza juu ya wanawake wale, kisa cha kununua CD za ngono ni kitu gani? Unajua, nilikuwa nimezoea kwamba wateja wangu wengi walikuwa ni vijana wa kiume, na pia hata wanaume wenyewe walikuwa na umri wa kati kabisa, lakini sio wanawake. Na tena hawa wenye pesa, wenye muonekano wa kwamba ni wamama wa heshima zao. Nilikuwa nimesahau kabisa kwamba kila mtu alikuwa na burudani yake. Nikiwa naondoka katika eneo hilo na sijafika mbali, nikajikuta nilikuwa nageuka kuwatazama tena. Kwa bahati mbaya nao kumbe walikuwa wananitazama. Macho yetu yalipokutana, nilimwona Mama Tony akiwa ananipungia mkono, na huku wote walikuwa na tabasamu na kama vile walikuwa wanazungumza jambo fulani hivi, na mimi nikawapungia mkono, na huku nilikuwa naendelea tu kutembea kuelekea upande wa barabarani. Ni kweli kabisa, siku ya pili mida saa 7 za mchana nilikuwa mitaa ile ile ya Mbezi, barabara ya Goba. Nilikuwa nimesimama mbele ya geti kubwa kabisa la chuma ambalo hili lilikuwa limezunguka kwenye nyumba ambayo bado nilikuwa sijaiona. Begi langu la CD lilikuwa mgongoni muda ule. Lilikuwa pia lina CD zile ambazo nilikuwa nimeagizwa na Mama Ray jana, na pia baadhi ya CD nilikuwa nimezishika mkononi, na baadhi ya CD nyingine pia nilikuwa nimezishika mkononi. Nilitoa kitambaa changu mfukoni na kisha kujifuta jasho, kisha nikabonyeza kitufe fulani mfano wa switch hata ambayo hii ilikuwa imechorwa kengele. Sikusikia mlio wowote ule. Nikabofya tena mara kadhaa, lakini sikusikia chochote kile. Jamani, si tumeitika tayari? Ilisikika sauti ya kike ikizungumza kwa ukali kutoka ndani, sambamba na vishindo vikija upande wa geti. Hapa nikapata picha kwamba kumbe mlio wa kengele haukutakiwa kabisa usikike kule nje ambako nilikuwepo mimi, ulikuwa nasikika kule ndani ambako walikuwepo wao. Kwa hivyo nilikuwa nimeshafanya vurugu ya kutosha kabisa kule ndani. Geti dogo ndani ya geti hilo kubwa likafunguliwa, akajitokeza msichana ambaye bila kuwa na unene wa kupindukia aliyokuwa nao pamoja na uso uliojaliwa na mashavu manene kama vile anapuliza moto, na licha kwamba alikuwa ni mweusi kama jembe jipya, lakini hakuwa anachukiza sana kumtazama. Labda zile chunusi zake tu ndizo zilizokuwa zinazidi kuchukiza, na nilipomtazama vizuri nikamwona kama alikuwa amejiandaa kwa mtoko hivi. Hatuhitaji CD, alizungumza pale yule mwanamke na kutoka akiwa anafunga geti kusudi arudi ndani. Alikuwa anaonekana kama alikuwa ni mwenye haraka kweli kweli. Nimeagizwa nije hapa na Mama Tony, nilizungumza pale kwa haraka haraka nikiwa na muwai asifunge geti. Umekosea, hiyo Mama Tony akaiapa, alijibu vile yule dada, na huku alikuwa anafunga geti dogo. Hapo nilikumbuka kwamba nilikosea jina. Kumbe yule ambaye alikuwa amenielekeza hakuwa ni Mama Tony, alikuwa ni Mama Ray. Hapana, ni yule rafiki yake Mama Ray. Nilipaza sauti kwa nguvu kusudi yule binti asifunge geti. Una uhakika? Sio kwamba ninamsumbua tu, kumbe wewe unanidanganya, unataka uuze CD zako tu, alizungumza vile huyu mwanamke akionekana kama alikuwa anatembea kutokomea zake. Nilimshangaa sana huyu dada kwa akili ambayo alikuwa anatumia. Ni vema kama angechukua CD kusudi apeleke kwa Mama Ray na mimi ningeondoka zangu. Lakini nikasema kwamba inaweza kuwa ni bahati mbaya. Lakini nikasema kwamba inaweza kuwa ni bahati yangu tu na Mama Ray akanunua CD nyingine. Dakika chache baadaye nilimwona yule dada akiwa anafungua tena geti ndogo na kisha alitoka akiwa na mkoba wake mkononi. Maya, ingia na kisha ufunge hilo geti kwa ndani, alizungumza vile yule dada kibonge, na huku alikuwa anatoka nje na kutoka mia zake. Na mimi niliingia na kisha kufunga geti, kisha nikatazama jumba kubwa la kifahari, na kwa magari mawili yalikuwa mbele ya jumba hilo ambalo lilikuwa limepambwa na viunga vizuri vya maua. Sikuhangaika sana na uzuri ama ufahari wa jengo hilo. Nilitembea moja kwa moja kulifuata jengo hilo na kisha nikaulenga mlango. Nilipofikia tu nikaugonga.
Ilikuwa ni mara moja tu nikasikia sauti ndani. Karibu ndani kaka. Ilikuwa ni sauti ya Mama Ray mwenyewe ambayo hii nilikumbuka mara moja. Asante, niliitikia vile na kisha nikavua viatu na kuingia ndani. Nilikuwa na begi langu pamoja na CD ambazo hizi nilikuwa nazo mkononi muda ule. Je, huko ndani kitatokea kitu gani? Ilibakia kiduchu tu. Hii ni sehemu ya 5. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix